Ya Mpoto, lakini leo tulikuwa tuna maswali tunaweza kusema maswali konki kidogo, yale ambayo yanamchoma mwenyewe. Tunajua siku ya birthday ama siku ya kuzaliwa ni wakati wa kureview ama kuangalia safari yako ulikotoka mpaka ulipo, lakini pia malengo yako kwa ujumla, na mengi ameshazungumza, tumeona comment nyingi mtandaoni. Lakini swali langu la kwanza ambalo nataka lije kwako ni wewe ni kaka brother na una safari kubwa sana kwenye sanaa. Kuna bifu zinazoendelea za kushindana kwenye muziki kwamba huyu amejaza, huyu hajajaza, lakini wengi wanasema hizi hali inaua muziki. Wewe ni brother na leo ni siku yako kuzaliwa, labda unaweza kuna kauli gani yote ambayo unaweza kuzungumza kuhusiana na hizi zinazoendelea?
Yasini, umeniuliza swali zuri sana. Kwanza nipongeze mziki wetu unakuwa. Umekuwa mziki ambao kwanza unaaminiwa. Yaani sasa hivi ukimwambia mzazi akimwambia mtoto wake, mtoto akimwambia mzazi wake kwamba nataka nikafanye mziki, mzazi anakuwa hana doubt kama kuliko zamani, kwa sababu umekuwa ni biashara, lakini umekuwa ndio maisha, umekuwa ni ajira, umekuwa kazi, na serikali umeutambua, sanaa imepewa thamani. Lakini naiona safari kubwa ambayo inachelewesha mambo mengi, beef, kwa sababu tuna safari ya kutengeneza mziki wetu kama identity. Wewe umeona safari ya kuhamahama tunavyohama. Watu wamehama kwenye ndombolo, wamehama kwenye kwaito, wameenda kwenye sijui nini. Sasa hivi tumeingia kwenye mapiano, kwenye vitu gani. Tuna safari ya kuhamahama kama taifa kwenye mziki. Kwa hiyo ndio imefika, ilitakiwa ifike wakati watu waunganishe nguvu moja, hao wenzetu waliopata bahati au sisi wote ambao tumepata bahati ya kuwa na majina ya kwenye mziki, ilitakiwa ndio tuunganishe nguvu za pamoja, tuhakikishe kwamba tunatengeneza identity ya nchi. Lakini imefika sasa wakati mziki umekuwa na mabifu ambayo ukiangalia unaona mpaka unashindwa kushangaa. Yaani sasa hivi swala la mtu kujaza kuto kujaza limekuwa ni content. Kwamba huyu kaenda kwenye show hajajaza, huyu sijui kachukua Watanzania tu peke yake, huyu sijui watu wengi hawajaja, huyu sijui kapigia mziki viti. Unajua ni swala la kucheleweshana. Imefika wakati hizi bifu ziishe. Watu wawe na bifu za kimziki, lakini bifu za kimkakati. Kusiwe na bifu za watu wanaotuangalia au watu wanaoangalia mziki kama kitu fulani wapoteze mwelekeo. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema ni kwamba watu waache, wa concentrate kwenye hii shughuli ya mziki ili tuweze kwenda pamoja tujenge taifa letu.
Wengi wanasema kwamba muziki unashuka kutokana na hizo issue. Wewe unaliona hili?
Ya, kwa sababu sasa unajua inaonekana kama kwa sababu mmefika kwenye peak. Sasa mko kwenye peak afu cha kufanya hamna, mwisho wa siku mnafanya vitu ambavyo vinawafanya kumbe hao ndo maisha yao, kumbe hao kama watoto wadogo, kumbe hii ni nini? Sasa bifu zimekuwa na nafasi kubwa kuliko sana kuliko ni content. Ni kweli inawezekana ikatuondoa, kwa sababu sasa hivi itafika wakati mtu mmoja hawezi kuwa trusted. Lazima muungane muwe 6, 7, 8 ndio muweze kujaza sehemu, kwa sababu mtu mmoja nguvu yake inakuwa ipo, kwa sababu kuna namna ambavyo watu wanamchukulia. Kwa hiyo hizi bifu ni kweli zinafika wakati itaonekana si wote ni kama hatuna maana tunachofanya, ni kama upuuzi tu. Ni kweli kabisa.
Wakati wewe ulimtetea mtu kwa upande mmoja, kuna wakati ulikuwa kwa Harmonize sana na ulishiriki naye project ukaonekana ni mbaya. Unaikumbuka hii?
Si kwamba ni kumtetea, mimi siwezi kuwa na upande wowote. Mimi najaribu kutafuta balance, kutafuta kwamba kama kuna shida kati ya huyu na huyu na mimi naonekana kama kaka naweza nikaingia kati. Huwa najaribu kuingilia kati, lakini nikiona haiwezekani huwa nayaacha. Lakini mimi siwezi kuwa na upande ndugu yangu, siwezi kuwa na upande. Mimi nafanya kazi na kila mtu. Umeona? Kwa level yangu nilofika mimi nikiwa na makundi nitakuwa najipotezea tu muda. Yeah.
Kitu gani unahisi ni deni kwako kwenye muziki wa Bongo5?
Deni ni kama hivyo nilivyozungumzia kuwa na identity, lakini kwa upande wangu mimi naona kama kazi zangu nyingi zinachukua muda mrefu sana kutoka kazi moja na kazi nyingine. Kwa hiyo nafikiri nina deni la kuandika vitabu, lakini nina deni la kutengeneza labda arena, kwamba niwe na center ya kuhakikisha kwamba watu kwenye kariba kama ya kwangu wanaofanya mziki wa African music wawepo na ni wagroom wengi sana, ni watengeneze waweze kwenda, ili kuacha kuondoa ile kwamba kila mziki sasa imefika wakati tunaanza una copy, una desa, unafanyaje. Watu wanafanya mziki kwa ajili ya kupata hela, lakini hawafanyi mziki kwa ajili ya identity.
Kitu gani kitakuumiza kichwa?
Hicho ndo kinaniumiza kichwa kwamba lini nitafanikiwa hilo jambo, na kama kweli Mungu anaweza akanifanikisha, kwa sababu umri unavyozidi kwenda inawezekana labda na mimi ndo muda wangu unaisha wa Kuendelea kufanya hizi kazi, lakini sasa nisipotimiza hilo deni kuanzisha hicho kituo au kuanzisha hiyo center ya kutengeneza wengine. Kwa mfano mimi nina timu kubwa, mimi na watu timu zaidi ya watu 40. Natamani ile timu zaidi ya watu 40 wote wananitegemea mimi. Kwa hiyo ikitokea mimi nikaondoka, je, wataweza kumove wenyewe? Kwa hiyo kutengeneza watu waende wakashike kule wakasimame. Ikitokea hata mimi nimeondoka, kwa sababu sasa hivi umri unaenda, ikitokea nimeondoka, lakini bado watu wanaofanya kazi aina ya Mpoto wanaweza kusurvive na kuendelea.
Katika safari yako nani alikushika mkono wewe?
Mimi nimeshikwa mkono na watu wengi sana kusema kweli. Mimi kila mtu, yani siwezi kumtaja mtu mmoja mmoja kwamba huyu ndo akanishika hapa nimefika. Nimeshikwa mkono na watu wengi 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 na siwezi kuwataja wote. Ni wengi. Safari yangu imebebwa na watu wengi sana Kayasini, na unajua hilo. Yeah. Na nimeshazungumza na wewe mara kadhaa, nikimtaja mtu mmoja, watu wanaweza kujifikiria vibaya, lakini nimeshikwa, wewe unajua life yangu niloishi mpaka nimefika hapa. Mpaka leo nimeweza kusimama hivi, nimekaa mbele ya kamera na ujiwa na nini. Nimetengenezwa na watu wengi Kayasini. Nitokee tu kusema nawashukuru kila mtu kwa mchango wake wa kusababisha Mpoto afike hapa alipo.
Okay. Ni kitu gani ambacho unaweza kusema unaishi nacho maisha yako yote, labda kauli ya mwanzoni kabisa ambayo labda uliwahi kupokea na ikawa mwanga kwako?
Kauli ni kwamba mafanikio mimi sihesabu kwenye vitu. Mafanikio mimi nahesabu kwenye sihesabu kwenye vitu vya kushikika. Kitendo cha kujitambua. Yaani kitendo cha kwamba mimi najitambua, Mrisho Mpoto, mjomba. Kitendo cha kujijua kwamba mimi nafanya kazi ya aina gani, niko kwenye jamii, kwangu ndio utajiri mkubwa, na nataka pia usinitoe kwenye line, kwa sababu mafanikio mara nyingi sana ukipata vitu vya kushika vinaweza vikakutoa kwenye line ukaanza kufanya vitu vingine ambavyo viko nje ya utaratibu.
Kuna wakati ulikuwa unatajwa ni miongoni mwa wasanii matajiri.
Anatajwa lakini mimi sijawahi kujitaja. Natajwa.
Unadhani ni nini unakiona kwako?
Labda kujitambua, mimi utajiri kwangu ni kujitambua, labda hiyo kwa sababu najitambua. Yeah, inawezekana ni hivyo.
Huenda ni watu wanajumuisha endorsement na deal ambazo wanazipata.
Sijui inawezekana, lakini mimi dozi nyingi za serikali zinafanya za kuvolunteer. Kazi nyingi za serikali mimi nafanya za kujitolea. Kwa hiyo sio kwamba napewa mahela, hamna, najitolea kwa sababu naipenda nchi yangu.
Lakini si haba.
Naipenda nchi yangu. Naipenda nchi yangu.
Ukijitikisa unajiona umefika sehemu.
Naipenda, nikijitikisa naipenda nchi yangu.
Ni mzalendo zaidi.
Mzalendo zaidi.
Okay. Kuna baadhi ya comment nimekuwa nikisoma pia kwenye peji zako, wanasema Mpoto ambao tulikuwa tunamjua mjomba ambao tumemtuma amefika mjini amebadilika. Kawa mcharo, kawa naye ameungana na wale ambao tulikuwa tunafikiria. Hizo unakutana nazo?
Magorofa labda, kwa sababu ndio lazima nishangae magorofa kwanza afu ndo nifanye kile kilichonileta.
Kwa bado unashangaa
Bado nashangaa magorofa ya lami, barabara za juu, mafanyo kule kwetu kule hayapo. Kwa acha nishangae afu nitafanya kilichonileta, kwa sababu wao waliniamini kuja mjini, naomba wasiwe na wasiwasi. Nitawapelekea taarifa. Haya yanayotokea mjini waachane nayo. Wasubiri nitakaporudi kijijini kuwapelekea walichonituma ndio waanze kunilaumu.
wamesema umechukua muda mrefu sana.
Sasa kazi, unajua niko katika kazi. Umeona? Nimekuja kwa mikakati. Kwa hiyo lazima nitengeneze mazingira ya kupata taarifa na kufikisha salamu niliyoleta, nitawarudishia taarifa. Wakae watulie. Nile bata bata kidogo.